Mimi maswali yangu ni mawili. Nakumbuka iliwahi kutrend voice ya Lema akiwa anaongea na Sabaya kwenye simu na akimsihi kabisa, mdogo wangu, hayo unayoyafanya yatakurudia. Na hatimaye leo tunayaona kabisa yale yale aliyokuwa ameyatabiri Lema yamejirudia. Swali langu la pili nitakuja kuyaweka kwenye swali yote pamoja. Ni Lema huyu huyu aliwahi kusema ameota njozi kwamba kama rais ambaye sasa hivi ni hayati hatabadilika atakufa, hatamaliza miaka 5 atakufa. Na tumeona ameimaliza ile mitano, lakini ndani ya mwaka ule wa sita muda mchache amefariki. Je, Lema, wewe ulishawahi kuwa mchungaji au hayo maono unayapata kwa njia gani? Maana yote uliyoyatabiri nayaona yametimilika. Asante.
Okay, asante kwa swali kaka Lema, nadhani kama umelisikia unaweza ukamjibu kaka Alfred. Karibu Mheshimiwa Lema.
Asante. Iko hivi, mimi sio nabii, ila ukweli ni mbegu kama ambavyo uovu ni mbegu. Mimi nimejifunza kuogopa hata kuwaza vibaya juu ya mtu, kwa sababu naogopa sana kwamba kila kitu kina malipo biblically na kwenye maisha ya kawaida to the law of attraction. Sasa unapomwambia mtu ukinywa pombe ukalewa ukaendesha gari ukapita highway utapata ajali, akaifanya shingo kuwa ngumu, akanywa pombe akalewa akaendesha gari akapata ajali, hukumtolea unabii. Kimsingi tuna nchi ambayo imepuuza haki na ukweli kwa kiwango cha juu. Ndo sababu watu wametarajia kuishi kwa nabii na jumbe, lakini ukweli ni kwamba ukiwa na society ambayo ina believe kwenye truth, ukiwa na society ambayo ina believe katika haki, ukimwambia mtu mbaya acha, na mimi ni Mkristo, Biblia inasema ukimwambia mtu mbaya acha na akashupaza shingo yake ataangamia. Na mimi na uhakika, kwa mfano, bado watu wengi sana watapatwa na mambo mabaya. Ninafahamu spika naye muda wake ni wa kuhesabu tu, kwa sababu ameuzi, amekwaza, amekera, ametesa, amekuwa sehemu ya mateso ya Watanzania. Sasa ukisema mambo kama haya na ukaisema kwa imani na kwa confidence, utapata ulichokinena.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.